Masai bwana, aliyekuwa afisa habari wenu wa zamani Haji Sunday Manara ametoa taarifa, siku yoyote anaweza akatoa taarifa kwamba anaachana kabisa na mpira, lakini sasa mara baada ya kutoa ile statement mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakimvamia akimwambia tuachie mpira wetu, rudi shamba.
Ndio.
Unawaambiaje sasa? Kina Kisugu wote kina nani wao wametoa kauli zao leo.
Unajua kwanza mimi nashukuru sana. Mimi napongeza sana Sunday Manara. Na nasifia anasema ile ni kidume. Kwa sababu Sunday Haji
Haji Sunday, Haji, sema Haji.
anakuja yule Haji Sunday Manara anakuja.
Anakuja.
Mimi nasema ni saluti kwake kwa sababu eneanza kwanza kutupa kwanza mahindi aone vile ambayo anakimbilia, anaangalia, anatazama wanampenda, kumbe wenyewe vile ambaye anasema, unajua Haji Manara ekianza kusemea timu ya mipira eko na kabaraka yake. Makati alikuwa kwao kule akisema pale Taifa hatoki mtu kwa Mkapa, mtu haitoki. Sasa hivi enikuja huku, enikuja na upepo yake, mambo inaenda hivi. Sasa wameanza sasa, anasema aondoke. Wanasikia anasema agwache, anasema safari ashengai, Mungu anasaidia Manara itoke. Manara yaondoke kwenye michezo ng'o. Hata mimi nitaenda kumuomba ekae.
Asiondoke.
Hata kama atasema anagwacha, sikubali, namfuata namwambia mimi unajua ile ni rafiki yangu sana. Manara ye ni rafiki yangu sana, namuomba namwambia endelea na hii michezo sababu yeye ndio iko na yeye ni kama malimao ya hii mipira Tanzania.
Wanaita chumvi.
Manara ikiondoka mipira itakuwa inepoa, hamna hata uchangamki tena. Unajua hata makati ilikuwa kule, sisi wenyewe tulikuwa tunapenda vile ambaye nasema inanyanyua, alafu inasemaje, kuna ile kajamaa moja ilikuwa inasiba majicho yake hivi kegele kisiba hivi unasikia picha inatokea kwara kwara, alafu unasikia kwa Mkapa etoki mtu, alafu inatokea nani Manara inasungumusa hapo, inaanza kumfutafuta kupakusa viatu misiko nani Mosironi.
Kagere.
Oh ya ya. Nikaa nasema sasa hii mtu si akuja Yanga na ngai kasikia kilio yetu enikuja Yanga alafu yaache mipira ena sasa je Manara kuacha ai wache ngo sikubali.
Yupo Yanga sasa. Kwa hiyo utamfuata.
Namfuata namwambia aendelee sababu yeye ndio kachumbali ya mpira.
Kwa hiyo maandamano lazima mtafanya mashabiki wa Yanga.
Tutaandamana, nitaandika, nitachukua. Si unajua mimi nikiamua nachonga kifunguo kubwa mpaka chini. Na nitachonga kitu kingine najua mwenyewe. Niandike nipite naye kwa hiyo miji hapa. Manara hamuna kuacha hiyo mipira.
Hamna kuacha.
Yeye ndio kachumbali ya mipira Tanzania hapa. Mama Samia Suluhu Hassan eneweka kuchangamsha mipira. Ya, unajua mtoto akifanya vizuri alafu kimnunulia kasagadi ndio anaendelea kufanya vizuri. Alafu Manara naye unaona vile alikuwa anazunguka kwenye hii tour yake akienda kule. Mpaka inifika Jerumani, inifika wapi? Ile Rongani sio mtu ya mchezo. Kikaa ikisema neno moja ya kuongelea kuzungumzia timu. Wachezaji sijui wanakuwa na nini, wanapata ile mfuto. Na hata siku ikizungumza kiwanja ijae, kiwanja inajaa.
Anajaa.
Na ndio maana wewe tazama hii mipira yetu. Siku wananchi wanacheza utaona, lakini siku wale wanajiita wenenchi wa kudownload wakicheza utaona hata wafanyabiashara hausi
Wale hawaonekani.
wanasema wateja hamna, angalia hapa tuiko nje
Hivi ni kweli Yanga mkiwa na mechi zenu ndio mna biashara zinaenda sana?
hapo kwa kiwanja hapo, ukifika ukisimama nje hapo watu wanauza hapo mpaka yani mayai ya kuchemsha, mahindi ya kuchemsha, mahindi ya kuchoma, karanga ya kunani, watu wanauza kila kitu.
Ila wao.
Wanyo wakienda pale wafanya biashara wanapiga makofi hivi, kumbe wanaua inzi tu. Kuanzia mipira imeanza mpaka inakwisha. Na hata foleni inapungua wakienda wenyewe. Siku anacheza wazee wa nchi wenyewe Yanga. Oya ya. Kuanzia ukitoka kama ni Taifa unakaa kwenye foleni mpaka ufike zingisiwa ndefu imeota. Ukinyoa ndefu kule, ukifika huku kuna ndefu mingi. Nakwambia umeona vile maneno inaenda.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu mtasangaji, nikwambie tu tarehe 20 anakufa mtu, tarehe 22 anasaliwa mtu.
Sawa sawa. Hivi tarehe 22, tarehe 22 ina maana nyinyi mnacheza alafu wenzenu pia wanacheza. Pengine dimba la Mkapa umelitazama? Mkapa umepaona sasa hivi walipopendeza?
Ya ile walikuwa wanatoa ile mkeka ya kwanza wanaweka mkeka ingine.
Rangi zile umeziona zile?
Mimi amuona, unajua ile ni Ulaya.
Ile ni Ulaya ndio na sasa unaona mimi nimeanza kuvaa kiatu hii. Unajua kwa nini nivaa kiatu hii ninunua sasa hivi? Hii inaitwa Panado.
Panado. Maana yake
Panado kiatu ya nyeupe kama muogo ya kuingilia kwenye kiwanja kama ile. Nilianza kujiandaa mapema, hii ni ya kutembelea kwenye ile. Na wa vijana wanaita Afos.
Hapo hapo. Air Force.
Afos ndio.
Sawa. Sasa kuna mkanganyiko mtandaoni, watu wanasema zile rangi hazikupaswa ziweko pale kwa sababu zinadhihirisha ama zinatambulisha watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja.
Unajua nikwambie kitu. Sisi watu sisi binadamu Rongani tuko na matatizo. Sababu sisi hata ngai, unajua ngai enetuumba sisi, Mungu eneumba sisi. Lakini hata yeye mwenyewe kuna makati tunakosoa. Unasikia kama mtu kanasema ile dada ni na rangi mzuri, ingekuwa na kalio kubwa, ingependeza. Kwani unajua Mungu anajua vile ambaye fremu yake inatenyengeza na ikaweka nyama ambaye inakuwa uzito yake kwenye ile fremu. Sio sasa kama mtu nakakuta kenyewe utasikiri kenyewe ndio Mungu. Dada ingekuwa nyeupe yule. Na ile vile ambaye munene angekuwa nyeupe kidogo. Ya. Nyeupe kidogo ya nini? Umba ya kwako ni watu hao. Sasa kama wanaweza wakakosoa ngai, unafikiri wewe mtu watashindwa kukosoa? Na ndio maana rangi inawekwa hapo, wanaanza kuweka maneno yao. Lakini ile ingekuwa haijawekwa, walikuwa wanalalamika kiwanja sio mzuri, angalia kiwanja ya Ulaya. Sasa inawekwa rangi hiyo, wanaanza kulalamika. Hata uone vile ambayo inakuwa ukiwa mzima, watu wanaanza kukotoa makosa. Ukikufa watu wanaanza ile mtasangaji ya Maswishi TV. Oya, ya. Ilikuwa inatasangaji vizuri, lakini akikwambia ni 1 kwa 10.
Moja kwa
Sijui ni kwa nini. Kama vile ambao unaona tunafanya hii kazi. Mimi vile ambaye nilikuwa nazungumzia vizuri timu yangu sababu naipenda Yanga. Kuna kama mtu kanaweza kakaja ukasikia kwa nini usiame ukakuja huku? Kwani mimi nilikuwa sijaona hiyo timu nyingine? Niliona hiyo timu lakini nikajua haijui kucheza vizuri. Lakini Yanga ndio inapiga mipira mingi. Ndio maana nikakaa huko. Kwa hiyo mtasangaji, ukae ukijua ile rangi ambayo inawekwa pale ni original.
Original.
Na ukiona watu hawasemisemi vibaya ujue sio mzuri. Wanatupa mawe kwenye miti ambayo iko na matunda.